Maajabu na upekee wa nchi ya Tanzania ambao watu wengi bado hawaufahamu. Mara nyingi kuzaliwa au kuwa mkazi katika eneo fulani ni sababu kubwa inayoweza kukufanya kujua mambo mengi kuhusu eneo hilo ulilozaliwa au kuhusu eneo unaloishi. Leo hii tutakwenda kukujuza mambo muhimu kuhusu nchi yetu ya Tanzania ambayo bado watu wengi hawayafahamu. Jambo la kwanza, asilimia 30 ya nchi ya Tanzania ni mbuga za wanyama na hifadhi za taifa. Tanzania imejaliwa kuwa na mbuga nyingi za wanyama na hifadhi za taifa zinazofikia asilimia 30 ya eneo la nchi nzima. Mbuga ya Serengeti imetajwa katika moja ya maajabu saba ya dunia kutokana na yale yanayopatikana katika mbuga hiyo. Jambo la pili ni uwepo wa mlima Kilimanjaro ambao ndio mlima mrefu zaidi barani Afrika ukiwa na urefu wa mita 5895 kutoka usawa wa bahari. Na huu pia ndio mlima mrefu ulionyooka moja kwa moja duniani. Jambo la tatu ni uwepo wa ziwa Tanganyika ambalo ni ziwa la pili kwa ukubwa duniani kote, ikiwa nyuma ya ziwa Baikal ambalo linapatikana huko Siberia. Ziwa Tanganyika ni miongoni mwa maziwa makubwa kwa maji baridi. Ziwa Tanganyika lina mito pamoja na mifereji 50 inayoingia ndani ya ziwa hilo. Pia kuna aina za samaki zinazofikia 500 wanaoishi katika ziwa hilo, huku samaki maarufu wakiwa ni aina ya migebuka na dagaa. Ziwa Tanganyika linachukua asilimia 8 ya asilimia zote za maji baridi duniani. Asilimia kubwa ya samaki wa ziwa hili huishi mita 20 katika usawa wa juu wa maji ya ziwa. Pia ziwa Tanganyika ndio ziwa lenye kina kirefu zaidi barani Afrika. Jambo la nne, Tanzania ndio kuna simba pekee wenye uwezo wa kupanda katika miti. Simba hao wanapatikana katika hifadhi ya taifa ya Tarangire. Haijulikani ni kwa nini hasa simba hao hupanda juu ya miti, lakini inaaminika hupanda juu ili kupata ubaridi na kuepukana na wadudu aina ya mbung'o. Jambo la tano ni uwepo wa kreta ya Ngorongoro. Uwepo wa kreta hii umetokana na milipuko ya volkano katika miaka ya zamani, na hii imetajwa katika moja ya maajabu saba ya Afrika. Wanyama kama mbuni, pundamilia, viboko, swala, nyati, tembo, chui, simba na vifaru wanapatikana kwa wingi katika kreta hii. Jambo la sita ni uwepo wa Olduvai Gorge. Olduvai Gorge ni sehemu ambayo mabaki ya binadamu wa kale yalipatikana, ambapo inaaminika kwamba binadamu wa kale aliishi nchini Tanzania miaka mingi iliyopita. Mabaki hayo yalijumuisha fuvu na mifupa iliyogunduliwa na Dr. Louis Leakey. Jambo la saba, Tanzania ndiyo nchi yenye makabila mengi na lugha nyingi zinazofikia zaidi ya 100 barani Afrika. Hata hivyo, lugha rasmi nchini Tanzania ni lugha ya Kiswahili. Licha ya makabila yote haya, lakini Tanzania ni nchi yenye amani na upendo mkubwa baina ya raia wake. Jambo la nane, Tanzania ndiyo nchi ambayo vilipigana vita vifupi zaidi katika historia ya dunia. Vita hivyo vilipigana mwaka 1896 kati ya Uingereza na utawala wa sultani wa huko Zanzibar, ambapo Waingereza hawakutaka sultani aliyekuwa anatawala wakati huo, bali wao walikuwa wanamtaka Hamud bin Muhammad kuwa ndio sultani wa Zanzibar. Waingereza walirusha risasi zinazofikia 4100 katika ikulu ya sultani, na ndani ya dakika zipatazo 38 hadi 45 walikamilisha lengo lao kuu, kwani hakukuwa na majibizano yoyote kutoka kwa sultani. Jambo la tisa, zaidi ya wanyama milioni 1.5 huvuka mpaka na kuingia nchini Kenya na pia hurudi nchini Tanzania katika kutafuta malisho. Hii hutokea katika kipindi cha kuhama kwa wanyama baina ya nchi hizi mbili. Na jambo la mwisho la 10, kuna maporomoko ya maji makubwa na ya kuvutia nchini Tanzania. Haya ni maporomoko ya maji yanayoitwa Kalambo yanayopatikana katika mpaka baina ya Zambia na mkoa wa Rukwa ambayo yanafikia urefu wa futi 772. Na haya ndiyo mambo 10 ya kipekee ya nchi ya Tanzania ambayo bado watu wengi hawaufahamu. Asante kwa kuwa nasi, tunaomba usubscribe chaneli yetu ili usipitwe na video zetu zingine pindi tutakapokuwa tunakuwekea.